Maafisa hao kufidiwa baada ya kuachishwa kazi na kuzuiliwa kwa njia isiyo halali, lakini Wizara ya Ulinzi imekaidi agizo hilo. Mary Mwoki anaarifu kwa kina.
That's it.
Waziri wa Ulinzi Raychelle Omamo hii leo alifika mbele ya kamati ya bunge la Seneti la ulinzi wa nchi kuelezea ni kwa nini wizara yake imekaidi agizo la mahakama. Koti iliamuru wizara yake kutoa takriban shilingi milioni 500 kuwafidia maafisa wa kikosi cha angani waliozuiliwa na kuteswa baada ya jaribio la kupindua serikali mwaka 1982.
We have been awarded and we have been taken into circles by the Ministry of Defense. We have written so many reminders asking them to honor what the courts had awarded us. And up to now, they have not heeded to our calls.
Maafisa hao walikaribishwa na Seneti kusikiza kikao hicho kwa niaba ya wenzao. David Gitau ambaye ni mlalamishi amesema kuwa hatua ya Wizara ya Ulinzi kukaidi agizo la mahakama imekuwa mateso kwake yeye na familia yake.
We came here because we filed a petition to the Senate. After having been given several awards, then we could not get that money from the government. We decided to file a petition now for the members who are in court.
Hata hivyo, Waziri wa Ulinzi Raychelle Omamo alisisitiza kuwa wizara yake ina haki ya kukata rufaa na tayari imeanzisha mchakato huo.
We must be allowed to take these petitions to their logical conclusion.
Wakati huo huo, kamati ya Seneti ilipitisha kuwa ni sharti Wizara ya Ulinzi iheshimu amri ya mahakama na kuwafidia maafisa hao haraka iwezekanavyo.
It's just like the court. The court have given judgment that they should pay. We hope that this is the second layer of justice that they will abide by it. Yes.
We have pronounced ourselves. We have said that these people should be paid. It is now upon them to also do their job. As simple as that.
Mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi iliamuru maafisa hao wa zamani walipwe mishahara na marupurupu yao kwa kuachishwa kazi, kuzuiliwa kinyume cha sheria kwa miezi 8 na kuteswa wakiwa korokoroni. Hata hivyo, kufikia sasa wizara husika haijatoa fedha hizo. Mary Mwoki, KTN News.